Kama kawaida bado nakukusanyia maoni, nipo mtaani kwako leo mitaa Tegeta. Nimekutana na mdau mmoja mwingine wa mpira hapa. Bwana kaka, mambo vipi?
Bwana poa, vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Harakati.
Kama kawaida mwanangu.
Nafahamu ni mdau mkubwa sana wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Na unajua kinachoendelea sasa hivi kwa Tanzania hii nini? Masikio na macho ya wapenzi wa mpira wa miguu ni nini?
Bwana, sasa hivi nadhani kila mtu ameelekeza macho AFCON Misri.
Timu ya taifa jana imecheza, ndio? Tumeangukia pua kwa kufungwa bao 2-0 na Senegali. Wewe unafikiri nini imetufelisha?
Mimi nasema labda niseme tu kwa kifupi, timu ya taifa ni timu yetu, kila mmoja anaipenda. Tuseme tu yani kilichotufelisha kwa game ya jana nilivyoiangalia ni namna tu wenzetu walivyoingia. Unajua wenzetu wametuzidi. Unacheza na timu ambayo iko nafasi ya kwanza, wewe si uko nafasi ya 30 na ngapi. Kwa hiyo ni vitu vile tofauti. Alafu cha pili kilichochangizwa tufungwe naweza nikasema ni kocha. Kocha hata ukiangalia selection aliyoifanya hakika alibugi. Huwezi ukamwacha Shwaboy, ukamwacha Mkude, alafu unaenda kupeleka Feitoto, unampeleka Frank Domayo, Ni vitu tofauti. Ukimwangalia Domayo na Shwaboy pale wanakocheza pale, tofauti mkubwa. Niliona Shwaboy angeingizwa nini? Umeona Mkude angepelekwa at least. Alafu kingine hivi unategemea utamwacha vipi nani Rastonyoni benchi, una Gray Morris unaenda kumweka Mwantika. Mwantika umeona makosa aliyofanya jana, haitugharimu. Na isingekuwa Manula tulikuwa tunakula 5, kama sio 5 4.
Unataka kuniambia Amunike amefeli kwa kikosi hicho kiita?
Amefeli kwa 100% na ninapoangalia na nilivyopenda, yani tukirudi tutafute kocha mzuri.
Hatufai tena Amunike?
Hapana, sio kocha. Ni ametusaidia sawa, alikwenda AFCON, lakini by the way yani kwa sasa hivi ameshafeli. Huwezi ukakosa mbinu. Umeshafungwa goli la kwanza umekosa mbinu. Umeshindwa kubadilisha. Hivi Feitoto umeona Mangalia jana anavyocheza? Anacheza utoto utoto mle ndani. Hamna alichokifanya.
Wewe unafikiri Feitoto kwa hapa kwetu Tanzania tumemwamini, ni kiungo mzuri, kacheza sana kakiwasha hapa ndani ya ligi yetu ya Bongo. Kwa nini kule amefeli?
Niseme ni mashindano makubwa. Ni mashindano makubwa, alafu pia yeye bado mtoto mdogo. Anatakiwa apate experience sawa, lakini ilikuwa sio kwa kuanza. Umemwona alivyotoka kaingia Faidi Musa. Kidogo Faidi Musa alitawai. Umeona? Yaani nilitegemea Faidi Musa angeanza. Umeona? Faidi Musa angeanza, Feitoto maybe angekaa nje. Umeona? Alafu Mdasi kachoka, unamuona kachoka, analala anachoka, unashindwa kufanya sababu ukamuingiza. Haya, tuje kwa swala la Rastonyoni. Rastonyoni majeraha. Nini shida? Kitu gani kinatukosti? Ama yani wakulaumiwa lawama zote ni kwa Amunike. Hakuna kingine. Wachezaji wamejituma vizuri. Mimi nipende kusema tu Manula atabaki kuwa namba 1 Tanzania. Manula atabaki kuwa namba 1. Kile anachokifanya Simba anadhihirisha kwamba ni kwa nini kaitwa timu ya taifa. Na asingekuwa yeye jana tulikuwa tunakufa, sio goli 5, chini ya goli 5 tulikuwa tunakufa jamani.
Kwa baada ya kiungo kufeli, unataka kuniambia kila sehemu unapokulifeli hivyo hivyo mpaka
Okay, yaani tactical tuseme tulipozidiwa ni kiungo. Kiungo kimezidiwa, unamuona Boko anakuja kushuka. Kama ulimfuatilia Samata jana, Samata alifichwa na Koulibaly. Umeona? Kwa hiyo kitendo cha kufichwa akabidi a drop arudi nyuma. Sasa kina nani atashambulia? Ulimwengu umemwacha benchi. Yaani ameingiza viungo ambao hawana mnyumbuliko. Sasa wewe yani ndugu yangu Amunike Kabugi
kwa performance ya kikosi haukujaelewa hata kidogo. Kikosi kile cha Amunike unataka kuniaminisha kwamba ni kibovu, hakifai.
anasema hata zile trials zilikuwa zinafanyika kipindi cha majaribio, mechi za kirafiki. At least ulikuwa unaona timu inacheza, lakini kwa game ya jana, yani game ya jana naamini tukikaa vibaya hata Kenya wanaweza katufunga. Tusijiaminishe kwamba wanaweza kupata sare, si hata Kenya anaweza katufunga kwa mpira ucheza. Hauwezi ukacheza mpira wa kitoto wa vile. Umeona? Siku zote tunaangalia wanavyocheza tunaona. Lakini game haija change jana, haija change. Muda wote wewe angalia hata zile attempt walizokuwa jamaa, maana wame attempt mara nyingi sana golini kwetu. Lakini Manula amekaa vizuri, umeona? Mwantika akacheza makosa mengi sana. Alafu Mwantika kingine alikuwa anastahili red card.
Umeona? Kuna matukio kama mawili matatu alifanya, lakini ndio hivyo.
Kwa hiyo kuniambia tu game hiyo kiupande mwingine tumebebwa, tulikuwa ni zaidi ya bao 2.
No, sio kubebwa. No, sio kubebwa. Kwa sababu ukiangalia upande wa wenzetu, Senegal wamecheza mpira, wamedeserve kucheza mpira, wamefika kwenye eneo letu mara kibao, umeona? Kuanzia nyuma tatu wanaanzia nyuma, wanacheza, unaona wanacheza katikati wameform vizuri, lakini sisi kama sisi viungo jana hawakujituma. Yaani combination, muunganiko. Mfano tuseme labda angekuwepo Mkude, najua Mkude unajua ni mtu wa kutuliza timu. Umeona, kutengeneza namba 8 akasogeza mipira. Angekuwepo Shoaboy ni mtu wa kutuliza timu, wa kupush mashambulizi. Ndio maana unakuja kuona anatoka Mdasi, muda anatoka anaingia Frank Domayo. Kidogo Frank Domayo alitoa pasi kama mbili za mwisho zile, nilifika kwa muda mwafaka, japo tulikosa. Kwa hiyo kingine tuseme jana tulicheza ovyo, tulicheza ovyo. Msuva unamtegemea kila siku anapofanya vizuri, jana alicheza ovyo kabisa. Ovyo kwa sababu muunganiko kwa mipira haimuendei. Anaenda anakuta unacheza na mabeki wenye uzoefu kama Koulibaly, unafikiri utafanya nini? Tumefeli, AFCON tumefeli. Ngoja tuangalie mechi inayokuja na Kenya kama tutafanya vizuri, lakini siamini mpaka sasa hivi siamini. Kwa mpira waliocheza jana, hapana.
Kwa hiyo kilichochangizwa kufeli, kwanza ukiacha mbali issue ya uzoefu kwa wachezaji, issue ya Amunike kaita kikosi kibovu. Kingine nini hapo?
Labda niseme tu kwa changamoto kama hizi ambazo zinatokea tunaziona, kikubwa kama yataisha mashindano, turudi, hebu tujaribu, timu itarudi, tujaribu kuangalia, umeona?
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa BMTV Tanzania? Bwana, leo nipo maeneo fulani vya Tegeta, nipo na wadau wangu hapa wa soka. Leo tunazungumzia ile issue iliyotokea jana kule nchini Misri AFCON 2019. Issue inahusu timu yetu ya taifa pendwa Taifa Stars ambayo jana kidogo iliangukia pua. Nipo na wadau hapa, moja kwa moja nataka watuambie maoni yao kuhusiana na game ya jana. Bwana kaka, mambo vipi?
Poa kaka.
Unaitwa nani?
Ali hapa Plata.
Jana uliangalia game ya kati ya Tanzania na nchi ya Senegal. Tumeangukia pua. Maoni yako nini kutokana na game ya jana?
Maoni yangu bwana, basi kama tumefunga tuongeze tu juhudi tu mechi zijazo hizo basi, maana mpira mgumu kaka.
Unadhani wapi tulifeli?
Katikati kiungo kilikufa kabisa kaka, kiungo kilikufa kabisa yani.
Kiungo kilikufa kwa maana kwamba yani performance ilipungua, si ndio?
Katikati pale Mudathir Yahya na Feisal Salum Feitoto alipotea sana hapo kati.
Kwa nini ulipotea?
Uwezo amekutana na watu wenye uwezo zaidi yao kwa sababu na kama hivyo unavyojua sisi tumezoea kucheza ligi za ndani.
Ligi za ndani hata kwa wanao na ligi ya ndani,
Wale wote wachezaji wa pale wanacheza ligi ya ndani huwezi kuhesabu pale, wengi wanacheza ligi za nje.
ligi za nje.
Ulaya.
Kwa hiyo nataka kuniambia Feisal Toto kwa sababu ya kutocheza nje ya nchi hana uzoefu, si ndio?
Experience ya kosa, unajua sababu wachezaji wenzetu unajua mpira wanaujua, sababu mtu anafanya jambo la haraka, unaona kabisa ni kama kuna muda Feisal Salum unamuona kabisa anasubiria mpira yani uje mpaka mpira umfikie. Watu wanafika wanachukua mpira wanaondoka.
Kwa sababu ya kutokuwa na wachezaji wazoefu unafikiri ndio sababu iliyotufurisha?
Kabisa kaka, kabisa.
Hamna kingine?
Kingine kipa ambacho kocha mwenyewe ndo amekisababisha, kwa sababu kama alivyoona vile Feisal Salum kashaanza kuna nini ambayo angefanya mapema, na hiyo sio mechi ya kwanza kujaribu wachezaji. Hatujaribu wachezaji kwenye vita siku zote.
Kwa hiyo Feisal unafikiri nafasi ya Feisal acheze nani?
Edward Nyoni.
Acheze Nyoni.
Yeah.
Game ijayo tunacheza na Kenya, si ndio?
Ndio.
Kama wewe ukipewa nafasi, maoni yako wachezaji gani unafikiri wakipangwa? Hao tumesema wamefeli katikati pale. Nani mwingine mbadala wa pale?
Kwanza kaka mkubwa Nyoni inabidi aanze.
Anze Nyoni. Mwingine?
Farid Mussa aingie. Kama tulivyoona alivyoingia Farid Mussa na mpira ukabadilika. Kwa hiyo lazima mtu anajiongeza mapema vitu vingine, sio kwa sababu tuumizwe.
Kwa hiyo Feisal haumuamini, huna imani naye Feisal Toto?
Yaani Yanga nina imani naye, lakini sio kwenye Taifa Stars ya tukiwa kwenye sehemu kama za Mbugani.
Kwa hiyo kilichomwangusha Feisal, tusimlaumu Feisal, kuangusha wachezaji wote kwa ujumla nini?
Mimi nahisi yeye alikuwa anaona kila mtu mane mle uwanjani.
Hawana kila mtu Mane. Kwa hiyo unaona ameenda kushangaa.
Kwa hiyo unajua mpira unasema usubirie, watu wanakimbia kama vipepeo kaka, washapitia tu.
Nikasimama kama
Kile ni kikosi cha Amunike, kaita Amunike yeye na jopo lake la washauri. Unafikiri kuna baadhi ya wachezaji minong'ono imetokea mingi sana hapa, wachezaji wameachwa, wameacha Mkude zu nani, yeye wana uzoefu nini. Wewe hiyo minong'onoko unaiona ni sawa?
Kama kuna mtu aliachwa kwa ujeuri, unajua sheria kama Korani tu hazibadiliki, sio ndio? Sasa kama wewe jeuri, ajeuri kafanyia nyumbani kwenu, ila kama upo pale kuna timu na wacheza vizuri afu umeachwa pasipokuwa sababu za msingi, tutamlaumu kocha. Ila kwa mtu kama Ajibu na Mkude tunalaumu sana kwa nini hawapo, ila Mkude na Ajibu watushapata kwamba hawa majeuri. Hajanijeulia mimi, kamjeulia kocha, hawa majeuri.
Utovu wa nidhamu.
Utovu wa nidhamu. Sasa kama utovu wa nidhamu basi mwache abaki Yanga na Simba.
Lakini tukitolea mfano huko nje ya nchi tunaona kuna wachezaji kama Balotelli, kama wana watukutu matukio mengi, lakini inapokuja sawa timu ya taifa kwa ajili ya taifa lake anaitwa. Kumbuka hii issue ni ya taifa, hii aibu ninapata taifa zima. Sawa mtukutu nini, lakini ana umuhimu wake pale. Kama Mkude ametoka na michuano kwa taifa, nadhani unafahamu.
Yeah.
Sasa kwa kuwa umesema Feisal Toto hana uzoefu, angecheza mtu kama Mkude pale ingekuwa sawa vizuri zaidi.
Ilikuwa sawa vile kisa ndo kashaleta dharau sasa, ina maana kucheza kwa nani Simba na kucheza nje ndo tulete dharau.
Wewe
Unajua kabisa kwamba timu inahitaji matokeo na yeye ni mtu muhimu, alikuwa anatakiwa awe na experience, awe na adabu na kocha.
hauna lawama na Amunike, unawalaumu wenyewe.
Yule kwa nini nitamlaumu yeye? Kama hajafanya dharau basi tutamlaumu Amunike. Ila kama amefanya dharau hatuwezi kumlaumu Amunike sababu hata mwenyewe au dharau unazipenda ndugu yangu.
Hapana.
Basi.
Sasa game ijayo inacheza na Kenya, si ndio? Unaichukuliaje ile game, itakuwa vipi?
Hiyo game kwetu sisi itakuwa nyepesi kwa sababu Kenya ndugu zetu na mpira wao tunaujua kwao kama kwetu tujua kali.
Hapana, huko ile mwanzo wale wanaambia itakuwa nyepesi kwa sababu ndugu zetu wale
Sasa wewe kaka unavyoona Kenya hata kama mfano ndio kuna vita Kenya wanaweza kutupiga sisi.
hawa tunataka.
Sasa kwenye mpira kaka kidogo sisi tunajuana sababu tushacheza nao sana wale mabwana. Kwa hiyo hata kama kufungwa hatuwezi kufungwa 2-0, lakini sisi tuna uwezo wa kuwafunga wao 2-1. Ila kutokana mpira unadunda na mpira dakika 90, tunaombea Mungu vijana wetu hiyo mechi itakayofuata wasitoboe, yani hata kama tutatoka kimtoka tena point kaka.
Okay, nipe full kikosi ambacho kama wewe kama kocha ungepanga hiyo game ijayo.
Yaani katika full kikosi kile kikosi tulichokiona kile kilichocheza jana kuna mabadiliko madogo tu yani
Ya wapi na wapi?
katikati pale.
Nani atoke nani aingie?
Feisal akae nje na yule Mudathir akae nje, yani wale uwezo wao mdogo. Na huku shavua kushoto huku.
Wawekwe
Kwa sababu gani? Wewe usiamini John Bocco Simba anacheza namba 10 namba 9. Leo hii John Bocco anaanza kucheza winga namba 7 au muona.
Ndio kocha wetu unampinga na maana.
Sasa John Bocco sio mtu wa kurudi nyuma kukaba na kwenda mbele, kukaba kwenda mbele, akishachoka yule, yani yule akisha, sababu yule namba 9 ni mtu wa kustick au namba 10 ni mtu wa kurudi hadi kati. Sasa anarudi hadi golini huko, anaenda raundi ngapi mbele?
Haya, umesema fanya mabadiliko mawili, si ndio? Unawatoa Feisal na nani mwingine unasema?
Mudathir haya.
Una Mudasi. Wacheze nani na nani?
Yana hapo anaingia Nyoni, anaingia na yule mtoto anaingia kipindi cha pili nani yule? Farid Mussa. Na kida mwingine Odevi Mwantika.
Neno moja kwa game ya Kenya.
Tunashinda kaka. Tujitahidi tu tushinde. Sisi tu wajue kabisa kwamba wametoka huku, macho yetu sisi wote tunaangalia wao. Kwa hiyo atuletee furaha jamani, hata kama tutatoka hata pointi 3 hizo kwa Kenya ndio tuchukue, sababu tunajua kabisa kwamba tukitoka na Kenya tunaenda kukutana na Msomali mwingine huko Algeria.
Tunadai furaha ndio. Je, support mnatoa?
Support tunatoa kaka, hata kama hatuna hela lakini support tunatoa, sababu kama unavyoona kuna mabanda tunajaa, tunaangalia. Kwa nini mimi nashindwa kwenda kasi nyumbani kaangalia mchezo?
Unaweza.
Na natoa buku naenda kuangalia mpira. Na kafu natoa buku kila game tunapigwa kaka. Sio kuvunja TV ya mwenyewe kupata pesa.
Okay, nashukuru bwana Opa.
Nashukuru sana.
Bwana ndugu mtazamaji wa BMTV, hapa nipo na wadau wengine kama mwenyewe unavyowaona hapa. Ostazi hapa, kwa jina lako nani?
Ya bwana, mimi naitwa Mopani hapa Disule.
Mopa. Ni game ya jana umecheki?
Game ya jana nimeiangalia.
Umeangalia mwanzo mwisho?
Aswa.
Umeelewa vizuri?
Nimeelewa.
Nini kilichotufelisha?
Kilichotufelisha sana sana ni eneo la midfield pale. Ukiangalia katikati pale tulipotea sana.
Kwa hiyo ina maana hapa wote katikati pale maoni, katikati pale ndio hamjapaelewa, si ndio?
Katikati ndio eneo kubwa ambalo lilipotea kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa za timu ambazo zina uwezo kuchezea mpira sawa sawa na zikatengeneza nafasi za kushinda, zika-attempt mara nyingi, ni timu ambazo zimeimarika katika eneo la katikati. Ukiangalia timu kama Barcelona wana viungo imara, na ndio kwa maana kina Lionel Messi japokuwa wana ubora mkubwa, lakini ubora wao wanasapotiwa na viungo wao. Iko cha kwanza. Kwa hiyo katikati hilo ndo eneo kwanza muhimu sana. Na ukiangalia katika masuala ya kudefense pia tunategemea ubora wa kiungo wa kati. Kama viungo wanakuwa ni wazito katika kudefense, ina maana defense itakuwa defense line ambayo tunazungumzia mabeki watakuwa wanafikiwa kirahisi na watakuwa wanafikiwa sana. Kwa hiyo itapelekea swala ambalo litasababisha wao wachoke. Na baada ya kuchoka ndio unaona kama vile tunaruhusu magoli rahisi. Kama ukiangalia jana Manula kafanya kazi nzito, kasevu nyingi kutokana na kwamba eneo la kati lilifeli. Feisal Salum mtoto anapewa mpira anashindwa kupeleka sehemu husika, anampasia adui, mwisho wa siku attempt zinakuja tena kwetu, tunashambuliwa muda wote. Kwa hiyo lazima tuchoke.
Kwa hiyo midfielder ilifeli kwa kuzidiwa nini labda?
Cha kwanza ukiangalia midfield zetu na timu kwa ujumla, kwanza tumezidiwa experience, pili tumezidiwa fitness. Hivyo vitu viwili vya msingi ndio tumezidiwa. Na ukiangalia wenzetu kama wenzetu, kwanza ukiangalia katika ujumla wa kikosi chao ni watu wote wanaocheza Ulaya. Ukiangalia uwezo wa wachezaji mmoja mmoja, hakuna sisi tunamlinganisha
Kwa hiyo nataka kuniambia kucheza Ulaya na kuto kucheza Ulaya kumechangia kwa kipigo kile.
kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kama ukiangalia watu kama wakina Feisal Toto, kina Gadiel Michael wanashindwa kuonyesha ubora wao kutokana na uzoefu mdogo. Lakini ukiangalia wachezaji kama Mbwana Ali Samatta ana uwezo kupewa mpira akageuka akapiga pasi akafanya yani kile na akathibitisha ubora wake na uwezo wake na uzoefu wake katika kusakata kabumbu. Watu kama kina Feisal. Kwa hiyo inaonekana kabisa experience ni jambo la kwanza ambalo limetuangusha.
Game ijayo tunacheza na Kenya, sio? Mida kama majira kama saa 4 hivi. Unategemea pale katikati ya mabadiliko gani ambayo anaweza kutuletea ushindi?
Mabadiliko kama alivyosema Bro hapo, kwanza kikubwa kabisa kwenye eneo la midfield pale. Mabadiliko makubwa yanatakiwa yafanyike kwenye eneo la midfield. Kingine kama tunavyoshuhudia kila mechi na upangaji wa kocha wetu jinsi anavyopanga, wanapanga viungo wachache sana, lakini kwa game kama Kenya tunahitaji kufunguka na tupate matokeo. Kwa hiyo ina maana lazima kocha abadilike katika upangaji, ajaribu kuongeza viungo wengi, aweke viungo hata wanne ili tuweze kupambana nao na tupate matokeo, kwa sababu ukiangalia timu kama Kenya kwanza wale ni majirani zetu tunao, na ukiangalia hata masuala ya uzito ukilinganisha kwa mchezaji mmoja mmoja tunaonekana kabisa tuko sawa nao, japo labda huenda wakawa wametuzidi kidogo au tumewazidi kidogo. Kwa hiyo yani ni game ambayo inaonekana imebalance katika nyanja nyingi. Kwa hiyo cha msingi kabisa na cha muhimu, kocha Amunike inabidi abadilike kwa kiwango kikubwa kwenye kupanga kikosi, tena sana sana kwenye eneo la kati. Na ukiangalia kwenye eneo la kushoto kule Gadiel Michael anaonekana hana uzoefu mkubwa kama Mohamed Hussein Tshabalala.
Kwa hiyo kocha haipo sahihi kumwacha Mohamed Hussein nje.
Hayupo sahihi hata kidogo. Mimi kwa maoni yangu naona Mohamed Hussein ana uwezo wa kuanza na kutupa matokeo, kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye ana experience na mechi za kimataifa, hawezi akaingia akaanza kuwashangaa shangaa watu wa Ulaya. Pia ana fitness kubwa ukilinganisha na Gadiel Michael.
Gadiel Michael na Tshabalala tofauti yao ni nini? Tshabalala nini cha juu zaidi ambapo mpaka inafanya wewe umpe nafasi, na Gadiel Michael hana ni nini?
Kwanza cha kwanza kabisa ufundi. Yaani ukiangalia tu kwa takwimu zinavyoonyesha labda na kwa mfululizo wa msimu mzima wa ligi ya Premier ya Voda Premier ya Tanzania hii VPL Ya TPL, katika TPL ukiangalia uwezo ambao ameonyesha Mohamed Hussein pia kimataifa, uwezo kumlinganisha na Gadiel Michael ambaye yuko Yanga na kwa muda mwingi anacheza ligi ya ndani.
VPL, TPL.
Kingine, experience ya Mohamed Hussein ni kubwa kuliko ya Gadiel Michael. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwa kilio changu mimi na kwa maoni yangu, naomba kama kocha ananisikia Emmanuel Amunike, basi anipangie Amunike.
Muita nani? Emmanuel nani? Emmanuel Amunike. Kwa hiyo umuita hivyo.
Kwa sababu kama unavyoona mara nyingi plani zake zinakuwa za kutufelisha. Kama unavyoona kama jana amemwanzisha Feisal ambaye experience yake ndogo, amemwacha nje mtu kama Erasto Edward Nyoni, ameanza Mwantika.
Sasa Feisal ndio mchezaji wetu ambaye tumemwamini mpaka kumpeleka kule. Wewe kwa nini umwamini wewe? Kwa hiyo Amunike mwenyewe Amunike aaminiki. Unaona unaweka feri kumuita Feisal?
Yaani kwa Feisal si kwamba kafeli wala kiungo mbaya, hapana, ila tunazungumzia hapa issue ya experience na fitness. Wewe kama jana ulivyoona pale Feisal kakutana na viungo ambao Wana experience kubwa na fitness kubwa. Amekutana na kiungo anaitwa Idris Gueye Ghana, anacheza Everton pale. Amekutana na Cheikhou Kouyate. Shughuli imekuwa pevu. Dakika yani za kipindi cha kwanza tukashindwa kuzimudu. Unafikiri kama anakutana na labda na wachezaji kama wa Algeria ambao kidogo ni wanyumbulifu mno, ataweza kupambana? Inabidi tupate mtu mwenye experience ambao anaweza kupambana kama Erasto Dijon tumeshuhudia. Amekutana na timu kama Misri mara kibao, tumeshuhudia akaweza kumzuia Mo Salah, kapambana na mastriker wengi, kapambana kimataifa na akiwa na timu ya Simba mpaka robo finali, tumeona uwezo wake. Kwa hiyo inabidi experience nayo muda mwingine icheze, si tu uwezo.
Kwa game ya hiyo ya kesho kutwa na Kenya, kwa wachezaji walioitwa ndani ya kile kikosi pale, achana na ambao hawajaitwa, wale walioitwa ambao wapo mpaka sasa hivi wapo Misri pale, ni kiungo gani mwingine angecheza mbadala wa kina Feisal waliocheza jana kati pale?
Kiungo jana kama tulivyoona pale kaingia Faridi Musa, mabadiliko tumeyaona. Tumeona kabisa huyo kwamba ni mchezaji mwenye experience kutokana na anacheza nchini Misri na nadhani. Tumeona ana uwezo wa kutani, akatani mbele, akatani nyuma, akamtafuta mwenzake alipo, ana uwezo wa kupiga pasi maeneo sahihi, ana uwezo wa kupiga pasi kwa muda sahihi. Yaani unaona kidogo tofauti ni kubwa na wachezaji kama kina Feisal ambaye anapewa mpira anashindwa kupeleka kwenye eneo husika, mwisho wa siku anampasia adui, kazi inakuwa ngumu kwa mabeki.
Performance ya washambuliaji wetu pale mbele ulionaje?
Performance ya washambuliaji wetu kiufupi ilikuwa ni mbovu, na ubovu wa performance ya wachezaji inatokana na viungo, kwa sababu kama kiungo apeleki mbele mpira, striker hawezi kushambulia. Tumeona so timu moja tu, hata Barcelona yenyewe inavyozidiwaga, tumeshuhudia Barcelona na Liverpool, Barcelona anapiga bao 4, viungo anashindwa kupeleka mpira, beki zinaanza kukabiwa chini. Kwa hiyo ni vigumu kama viungo wapeleki mpira mtu kushambulia. Unaweza ukawa hata na Lionel Messi na bado ukafungwa kama kiungo apeleki mpira
Ile group tuliokuwa timu yetu ya taifa ya Tanzania unalifuatilia?
kwa undani kabisa.
Ndio.
Ndio.
Unavyoona mpaka kuelekea game zote zikiisha, tuna nafasi gani kama yani kuhusu issue nzima ya kufuzu? Tuna nafasi gani sisi kama Watanzania?
Kwa kweli sisi game yetu ya kufuzu mimi naweza nikasema ni game moja tu kama tutajikaza.
Ipi?
Game na Kenya, kwa sababu wale majirani zetu na tumecheza nao game nyingi tofauti na timu nyingine. Na ukiangalia swala la uzito kama nilivyosema mwanzo, uzito wa Kenya na kwetu unaonekana kabisa ni sawa. Mimi sio tofauti. Kwa hiyo sisi kama tunajikaza basi Kenya tunampiga hata bao 3.
Tunampiga hata bao 3.
Kabisa.
Una uhakika?
Na uhakika kama tukijikaza na Mungu akiwa upande wetu pia.
Kumbuka nao wametumwa kama sisi wa Tanzania tulivyowatuma wachezaji wetu. Unaona wanapiga bao 3 wamesimama tu, au labda kwa wewe unavyofahamu Kenya, unajua watafeli wapi mpaka uweze kufanikiwa kupiga bao 3?
Issue ya kuwafunga goli 3 sio issue ya ajabu, kwa sababu katika matokeo ya mpira mtu anaweza akafunga hata goli 9. Tumeshuhudia watu wanapigwa bao 9, wanapigwa bao 7, Brazil alipigwa bao 7 tena kwenye mashindano makubwa kama kombe la dunia. Kwa hiyo Tanzania kumfunga Kenya goli 3 ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu ukiangalia hata kwenye qualification games tulimkanyaga Uganda bao 3 hapo nyumbani. Kwa hiyo kumpiga Kenya bao 3 ni kitu ambacho kinawezekana, ila kikubwa ni kuongeza bidii na dua pia.
Game ya Uganda ili tuweze kufuzu, na unaiamini kwamba kwa kiwango tulichokionyesha pale kilikuwa sahihi na Uganda wanaonyesha kiwango sahihi?
Anaweza kikasema kiwango kilikuwa sahihi kwa sababu mpira umechezwa dakika 90. Ndio.
Neno moja kwa Watanzania.
Neno moja kwa Tanzania, tuonyeshe uzalendo kwa timu yetu, maana ukiangalia washabiki wengi tumekaa hapa. Ndio kama kwanza mimi kocha nini, yani muda wote anaweza kachoma timu.
Okay, poa, nashukuru ndugu kwa maoni yako, au sio?
Wapo.